Ndege 10 zinazomilikiwa na kudhibitiwa na mashirika ya Urusi zimeripotiwa kukwama nchini Ujerumani kwa sababu ya vikwazo. Shirika la habari kutoka Ujerumani RND liliripoti leo Jumapili likinukuu Wizara ya Uchukuzi ya Ujerumani likisema takribani miezi 6 imepita baada ya kufungwa kwa anga la Umoja wa Ulaya kwa ndege za Urusi. Ndege 10 zinazomilikiwa na kuendeshwa na mashirika ya Urusi bado ziko nchini Ujerumani zikiwa haziwezi kuruka wala kufanya chochote kutokana na vikwazo hivyo kutoka EU. Wizara hiyo imesema kuwa ndege hizo zimepigwa marufuku kupaa na kuruka kutokana na sheria ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya, hivyo haziwezi kutumiwa na mmiliki na haziwezi kupelekwa sehemu nyingine yoyote. Kulingana na ripoti hiyo, nchini Ujerumani katika miji ya Leipzig, Frankfurt na Cologne kuna ndege aina nyingi za Urusi zikiwemo Antonov AN-124, Boeing, Bombardier na nyinginezo nyingi. EU inashikilia ndege hizo kujibu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwishoni mwa mwezi Februari. Ikumbukwe vikwazo kama hivyo vilisababisha bosi wa zamani wa Chelsea Mrusi Roman Abramovich kulazimika kuiweka sokoni timu hiyo ili kuinusuru na hali mbaya ya kiuchumi iliyoikumba timu hiyo kutokana na vikwazo dhidi yake vilivyosababishwa na Urusi kufanya kile inachokiita operesheni maalum nchini Ukraine mwishoni mwa mwezi wa pili mwaka huu.